Umemalizika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Ngoma imekuwa nzito, amekufa mtani. Mbona kama unafurahia?
Unaambiwa ona anacheka kama mazuri, ona anacheka kama mazuri. Unajua bana, jambo la wakubwa umaliza wakubwa, jambo la kitoto umaliza watoto. Kwa hiyo leo tumpongeze sana mtani. Hii ni finali, hii ni finali, na mimi nimefika kwenye finali, nimefika kwenye finali 93. Nilikuwa ni mdogo sana, kwa hiyo finali sikuiona ya Simba sikuiona. Kwa leo nimeona finali ya mtani, na kiukweli kabisa tumeona jinsi gani ya uwekezaji wa fedha. Yaani watu waache ujanja ujanja, waweke hela. Wakisajili wasichukui wapiga bendi, wapiga ngoma, wachukue watu kweli wawalete, waweke hela. Sasa ukianza kuchukua watu wa kuungaunga, leo nimeona hapa leo jamaa goli la kwanza wameshinda, goli la pili wakachomoa Yanga. Baada ya hapo ndani ya dakika chache tu goli la pili. Quality, uwezo, uwekezaji, kujitoa, kujituma, kasi, spirit. Naona mambo ni mengi sana, lakini Mayele ni nipongeze sana, amecheza kama Mtanzania. Mpira nje anachukua yeye, ndani anachukua yeye. Kwa hiyo alikuwa anawaonyesha watu kwamba jamani, lazima kazi uipende. Mayele kiukweli anapenda kazi yake sana. Kwa hiyo niwaambie tu watani kwamba hili jambo lilikuwa ni jambo la wakubwa, ni jambo la Simba hili. Kama Simba angekuwa yuko finali hapa leo, bro yuko hatari huko ndani.
Shughuli ingekuwa pepe.
Hamda mafia hapa she. Kafa hapa bingwa mtetezi wa klabu bingwa sasa hivi yuko finali. Kafa hapa.
Wydad.
Ana kila kitu yule. Simba unajua Simba hamna.
Kwani hakuna kwa sababu mpira hujaisha 90 za kwanza hizi Issa.
Habari za ndani, za ndani, za ndani, za ndani kabisa. Hii game ilikuwa 3-0.
Ilikuwa 3-0.
3-0. 3-0. Yaani mtani je, mtani si mtu wa ndele. Sasa mimi kwa sababu nataka furaha, nilimkanda yeye mbili. Nikachukua uganga wangu ule wa mbili, nikatia mvua. Sasa mvua ikatiki baba hii. Hii paka jioni kaka. Hii tunayo paka asubuhi kaka hii.
Akaimba mpaka
Tu mpaka asubuhi tuko nao kaka hii.
vitu vimepangana.
So mimi nimevaa bure hivi. Nimejiandaa kuvaa hivi. Sijavaa vaa tu mwanangu. Kuvaa hivi nimejiandaa kuvaa hivi. Kwa sababu lazima mtani afe.
Issa bwana, mambo mengi, mvua nyingi, ngoja tuondoke sisi.
Ni kwangu furaha. Lakini mtani leo amenipa ugeni. Ningeonea wapi hao?
Ewe sawa.
Finali ujue hii. Nashukuru bana mtani.
Issa mvua bwana.
One love sana bana.
Bora safari njema bwana.
Nashukuru sana bana.